Chama cha madaktari nchini KMPDU kimepokea barua 11 kutoka kwa wanachama wake wanaofanya kazi sehemu ya Mandera wakiomba kuondoka katika kaunti hiyo kwa kuhofia usalama wao. KMPDU kimeeleza kuwa japo kinaelewa hitaji la wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, hakina budi la kuwaunga mkono wanachama wao. Na kama anavyoarifu mwanahabari Mashirima Kapombe, haya yanajiri huku wafanyi biashara pamoja na wakaazi wa kaunti hiyo wakilalama kuwa biashara zao zinaendelea kusambaratika.
Idadi ya Wakenya wanaoonekana kuchoshwa na utovu wa usalama kaunti ya Mandera inaendelea kuongezeka huku wengi wakianza safari za kurejea makwao baada ya kupoteza matumaini ya serikali kuwalinda. Tayari chama cha madaktari nchini KMPDU kimepokea barua 11 kutoka kwa wanachama wake wanaohudumu katika kaunti za Wajir na Mandera kuondoka na kufanya kazi katika maeneo mengine. Katika mawasiliano ya simu na KTN, katibu mkuu wa KMPDU Ouma Oluga amesema japo wanaelewa hitaji la wahudumu wa afya katika kaunti hizo, usalama wa wanachama wao haujahakikishwa na serikali. Lakini sio sekta ya afya tu inayoathirika. Hashim Okash anakung'uta baadhi ya vifaa anavyouza katika duka lake. Japo ana matumaini ya kupata wateja leo, anaelewa fika kuwa utovu wa usalama katika kaunti hii utaendelea kuwa kizingiti.
Hana security, biashara ni mbaya.
Fikra za Hashim zinafanana na za Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wa eneo la Kaskazini Mashariki ambao wameendelea kutoa wito kwa wananchi kutoka maeneo mengine ya nchi kutoondoka.
We've lost more than 50 medical staff so far over the last 2 weeks, and the hospital service provision is getting crippled. And we know more than 150 teachers have requested transfer from Mandera.
Lakini huku mauaji ya Wakenya wasiokuwa na hatia yakiendelea kushuhudiwa, miito ya viongozi itaangukia sikio la kufa iwapo usalama hautaimarishwa, sio tu kwa wafanyikazi wa umma bali hata kwa wenyeji.
The security force take time to respond to any activity in Mandera. Army have a lot of wako na mandege, wako na helicopters. Where are they? We have not seen any helicopters so far. Even after 36 people killed, the other day 28 people killed. Wapi mandege ziko wapi? Hatuoni ndege ya jeshi.
Na iwapo mikakati ya dharura haitawekwa kudumisha usalama, huenda wasiwasi walionao viongozi na hata wakaazi kuhusu eneo hilo kusambaratika utatimia. Mashirima Kapombe, KTN Leo.